Tumsifu Yesu Kristo. Poleni wote ndugu na jamaa kwa msiba iliyoko mbele yetu, hasa mpendwa wetu wa familia ya Blandina M. Sembu. Ninasimama hapa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wafanyakazi wanawake wafanyakazi Tanzania TWCC. Imeongeleka au imesemekana Blandina alikuwa akifanya kazi sana na watu wenye ulemavu. Mimi naomba niseme Blandina alikuwa ni mkarimu kwa wajasiriamali wote, nikiwa mimi mmoja wapo. Nimefanya naye vipindi mara kadhaa nikiwa kama mjasiriamali na nikiwa kama mwalimu kama kada yangu. Wengi ambao wametazama vipindi vilivyopita hivi karibuni watakutana na hii sura ninayozungumza naye hapa. Huyu mama aliyelala na ameumaliza mwendo, imani ameilinda, akapumzike salama. Amevipiga vita vyote vilivyo vizuri na amewainua watu kadri ya upendo wake aliokuwa nao. Blandina alikuwa ni mama mtetezi wa wanawake wote wanaotaka maendeleo kwa kupitia jarida lake la wanawake. Alikuwa akitupigania kwa hali na mali, na alikuwa ni mama ambaye anaweza akasimama na akakuongoza njia. Kwa hiyo tunamuombea sana kwa niaba ya hao wote, na sasa tumeachwa tukiwa tuna simanzi. Lakini naomba niwatie neno moja la faraja. Kila jambo linalomkuta mwanadamu linakuwa lina mpango wa Mungu. Blandina lile lililomfika lilikuwa lina mpango wa Mungu. Mungu asingeliruhusu hilo litokee, basi nasi tusingesimama kumtukuza Mungu. Jina la Mungu lihimidiwe, na ninatoa pole sana basi kwa niaba hiyo binti yake mpenzi sana ambaye sasa tunaipata picha ya Blandina kwa kila kitu. Tutaendelea kukuombea ukasimame imara kama mama yako, na utakuwa nguzo, usiogope, hautaanguka kamwe. Bwana wetu ni mwaminifu, atakutia nguvu daima. Pole sana kwa familia na familia ya Melina ambayo pia wamefiwa, tunawapa pole kwa pamoja. Naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Hamadi Komboza, ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania, kwa kifupi CHAWATA. Makao yetu makuu yako pale Buguruni, manispaa ya Ilala. Kwa niaba ya Chama cha Walemavu Tanzania, nami niungane na familia, ndugu, marafiki kwa msiba mzito mkubwa uliotufika sisi watu wenye ulemavu. Marehemu Blandina Sembu alikuwa ni mwanachama wa chama chetu, pamoja kwamba ametumikia katika maeneo mbalimbali kama mwanaharakati mzoefu, mtu ambaye kwa kweli alipenda kuunganisha watu wenye ulemavu, hakuwa na hiana, alikuwa ni mtu wa karibu sana, ametoa michango yake mikubwa sana kwa jamii ya watu wenye ulemavu na wengi wamefaidika na mchango wake. Kwa kweli kifo chake kimetusikitisha sana, lakini kwa sababu kifo ni lazima, hakuna atakayebaki ulimwenguni. Hii ni safari ya kila mmoja. Kikubwa tumuombee tu marehemu, basi enda akapumzike kwa amani. Kwa niaba ya chama tutoe tu pole sana sana. Kwa kweli hata sisi wenyewe tumetugusa hiki kifo, lakini hatuna jinsi. Lakini niseme tu Blandina akiwa Chama cha Walemavu Tanzania huko nyuma alihudumu, pia aliwahi kupata nafasi kama katibu mkuu wa idara ya wanawake Chama cha Walemavu Tanzania, lakini pia amekuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Chama cha Walemavu Tanzania, lakini pia mpaka mauti yake yanamkuta alikuwa ni katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake SHIVYAWATA. SHIVYAWATA ni muunganiko wa vyama 10 tukiwepo sisi CHAWATA. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba msiba ni wa wote, lakini sisi Chama cha Walemavu kwa sababu alikuwa ni mwanachama wetu, kwa kweli kifo hiki, msiba huu umetugusa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuungane ndugu jamaa na rafiki. Kikubwa ambacho tunaweza sisi tukakifanya ni kumwombea dua marehemu ili akapumzike kwa amani. Kwa niaba ya Chama cha Walemavu na wenzangu, tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine tumeweza kushirikiana kuanzia hatua ya mwanzo hadi ya mwisho, na kwa wale ambao watapata nafasi ya kusafiri kwa niaba ya wengine, tungependa tusafiri wote watu wenye ulemavu Kwenda kumzika mwenzetu kule Musoma, lakini kutokana na mazingira na hali ilivyo kwa kweli itashindikana. Kwa hiyo watu wenye ulemavu tutawakilishwa na wawakilishi wanne ambao hao ndio watakwenda kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo kikubwa pia katika msafara huu tuwaombee waende salama, wakazike salama, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi warudi salama, wakapumzishe marehemu ili aweze kulala mahala pema peponi. Asanteni sana na washukuru sana.
Naomba niukaribishe uongozi wa ITV.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa IPP na wafanyakazi wote wa IPP, naomba nitoe salamu za pole sana kwa Joynes, Monica na mtoto wako Monica kutokana na huu msiba wa kusikitisha sana uliotokea wa Blandina. Blandina alikuwa ni mfanyakazi wa ITV. Amefanya kazi kama mtangazaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake kwa miaka 14, na kwa kweli kifo chake cha kikatili kilitushtua sana na kutuhuzunisha. Lakini tunaamini kwamba kwa kuwa jeshi letu la polisi limeshachukulia swala hili na inalifanyia kazi, tunaamini kabisa kwamba waliohusika wote watafikishwa mbele ya sheria ili haki itendeke, familia ikapate kuwa na amani ya nini hasa kilitokea. Tunaomba Monica pamoja na Joynes, Mungu atangulie katika safari yenu, na nataka niwahakikishie tena kama tulikuwa tumeongea ofisini, tuko pamoja. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya familia tena naomba tuwashukuru wote.
Ustawi wa jamii ambao wako hapo Muhimbili.
Asogee nyuma basi. Vijana, njoo wewe. Usiwapige.